Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, bismillah. Mheshimiwa Captain Ruweida ambaye pia kwa jina jipya alilopata juzi ni profesa mwalimu ambaye alikuwa ni mwalimu pia wa shule, ameweza kutufundisha juzi na jana. Ndugu yetu commissioners wako hapa, waitume, wazee wangu, ndugu zangu wa Kizingitini, maofficers wako hapa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, leo ni siku ya tatu tuko hapa kwa ajili yenu. Tumekuwa Tchundwa juzi, jana tumekuwa Mbwajumwali na leo tuko hapa Kizingitini. Malengo makubwa ya sisi kuwa hapa pamoja yamezungumzwa kwa kuwa ni matatizo ambayo tuko nayo kwa miji yetu kuhusu vijana wetu, mambo ambayo wamekuwa yakijiri ambayo hayaridhishi, hayapendezi, ambayo si ya kisawa, ambayo si ya Kiislamu na ambayo yamewashinda kila mmoja, yameshinda security, yameshinda viongozi na yamewashinda wazazi. Na ndiposa tuko hapa leo kwa kuweza kutafuta suluhisho hili, likiwa ni jambo la masikitiko na ni jambo la aibu katika jamii yetu. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, kawaida tukiwa bungeni kule, katika zile sheria za bunge, ukiwa umetajwa kwa jambo lolote, huwa lazima ujielezee kwa namna ulivyotajwa. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yenu, kwa kuwa ndio utaratibu wetu kama wabunge. Mheshimiwa dadangu Captain Ruweida, jana tumekuwa katika mkutano wa Mbwajumwali, na haya nataka tufahamikiane, kwa sababu malengo yetu ni kusuluhisha na malengo yetu ni kufahamiana kama jamii, kwa sababu kama Waislamu twahitaji kuwa na ikhlas, twahitaji kuwa na usawa. Haya yote tunayoyafanya tukiwa kama Waislamu, ikiwa hatuna ikhlas, hatuna usawa, hata tukapanda mbinguni hatuwezi kuwa wasawa. Na makosa yote haya ambayo leo twayazungumza na twayajadili, msitafute mengine, ni kule kwamba tumetoka katika mafundisho ya dini kama yanavyoelezewa na kama yalivyo, kwa sababu wanaofanya haya si mafundisho ya dini, kwa sababu ulevi ulikuwako hata kabla wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukashuka aya, nafikiri kuna mmoja alitoa akasema kwamba wakati ulevi ulipokuwako wa tembo, waliambiwa msikurubie swala mkiwa mumelewa. Kwa hivyo ilikuwa ulevi uko, lakini ikaambiwa mkitaka kuswali msiswali mkiwa mmelewa. Kwa hivyo ulevi hauanzi sasa, ulikuwa kitambo. Kisha baadaye kuna utaratibu wake wa kidini ukaenda ukaenda ukaondoka. Ndugu zangu, mimi leo nikiwa kama kiongozi, ikiwa nimechukua majukumu katika mambo yote, majukumu niliyochukua na nina ikhlasi, nataka kufanya jambo, usawa wangu ni kulifanya kwa njia ya usawa. Mimi jana nimezungumza baada ya mazungumzo yaliyozungumza Mbwajumwali, kumwambia dadangu na kuunga mkono 100% kwa juhudi zako katika swala hili la kupigana mihadarati katika sehemu yetu. Na namwambia tena, mimi kama kiongozi namuunga mkono 100%, nikiunga mkono picha aliyoandika say no to drugs. Lakini masikitiko yangu ni kwamba ikiwa ni ikhlasi ya kutaka kuliondosha jambo hili na ni tatizo ambalo tuko nalo kwa kila mmoja, limemwathiri kila mmoja, ikiwa si mwanao ni nduo, ikiwa si nduo ni jirani yako, si jirani yako ni mtoto wa ndugu yako, na hakuna soka lijui hili. Masikitiko yangu mamoja tu, ikiwa umeamua kutaka kulifanya hili, lile la kwenda bungeni kumtaja ule mmoja ambao kwa kujua ni ndugu yangu yafanya, hilo tu ndilo suala nauliza, lilikuwa ni kwa sababu gani? Ndugu zangu, na mimi nina haki niulize.
Kwa sababu ikiwa ni masala ya ubaya, Mtume Nuhu mtoto wake hakuwa na yeye. Wacha mimi leo Sharifu ndugu yangu, Mtume Nuhu mke wake hakuwa naye na ni mtume. Kwa hivyo ni mifano ambayo tuko nayo katika dini, ndugu zangu. Si lazima mimi ndugu yangu awe ni kama mimi, aweza kuwa na makosa. Sheria ziko na sheria zina mkono wake. Lakini katika kutembea na ikhlasi na ya usawa, ndipo mimi kama mheshimiwa, kama tunavyotaka kuyasuluhisha haya, ndugu zangu, nikajaribu kutaka kuyauliza ikiwa kuna wanaofanya ni wengi katika haya, vijana wetu ni wengi waliopotea katika haya. Kwa nini leo mimi nionekane nina ikhlasi wakati ninamtaja mtu mmoja peke yake kwa kuwa ni ndugu yake Sharifu? Hilo ndilo nilouliza mimi ndugu zangu, na ikiwa ni makosa ndugu yangu Captain Weda, naomba nisamehe. Sitaki kwenye siasa mimi, siasa nalia kwenye usawa ndugu zangu, kwa sababu ikiwa ni siasa na ikiwa ni masala siasa, mtu ni mwenyewe na, lakini ninavyomuelewa mimi dadangu Captain Weda na nilivyomuelewa ni ikhlasi yake kwa watu wake, kwa kuwa hawataki wawe na tabia hizi, na mimi naunga mkono 100% kwa ikhlasi yake alionayo. Lakini lilonitia shauku na dukuduku, mwisho kauli aliyoitoa kumwambia spika wa bunge ni watu wawili, lakini baadaye kwa masikitiko aliotajwa ni mmoja. Ndio mimi najiuliza, ala kuli hali, nimependa kuclarify hili jambo katika masala haya. Ndugu zangu, mwongozo wa haya nataka tufahamiane, tuko hapa sisi na wala hii tume twaishukuru pakubwa leo kuwa hapa, lakini itakuwa ni aibu tena kwetu sisi tume hii irudi tena, irudi tena, irudi tena. Nina imani pakubwa kwa kauli ambazo tuko nazo hapa na nia ambayo tuko nazo hapa ni kwamba baada ya haya tutakayofanya na mwongozo huu kwa kukubaliana, basi ndugu zangu, nawaomba kila mmoja achukue majukumu ya kuhakikisha tumewanusuru hawa vijana wetu, kwa kuhakikisha tumeunusuru umma wetu. Ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tutakosa mpaka watu wenye kujua kuosa maiti, tutakosa mpaka vijana wenye kujua namna kukuzika, tutakosa vijana hata wa kuswalisha, ndugu zangu, misikitini na kadhalika. Na sifa hizo hatuna. Ukiangalia katika Kenya hii, sehemu nyingi sana walioko misikitini na kwingineko ni vijana kutoka Lamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tukubaliane kwamba ni majukumu yetu kama sisi jamii. Mwenyezi Mungu, sisi tumeambiwa kwamba kullukum ra, sote, haikuambiwa ni kiongozi wala ni kamishna. Ndugu zangu, tumeambiwa sote ni watunga na sote tutakwenda kuulizwa tulichokitunga, mimi na wewe na mwingine na mwingine. Kwa hiyo sisi tukiwa tumeshikana kwa mwongozo huu tutakaopata leo, kwa kushirikiana, kwa kuwapatia nasaha vijana wetu, kwa kuwalegeza vijana wetu, kwa kusaidiana. Vijana wakija watuambie bana, sisi matatizo ni kazi. Mwenyewe kama wazee mtatuita sisi kama watu wa serikali, kama viongozi wenu, county government, jamani, hawa vijana matatizo ni kazi. Njia gani tutawasaidia vijana hawa? Tatizo ni hili, tatizo lililoko kwa jamii yetu, hakuna communication, mawasiliano baina sisi kwa sisi kuhusu matatizo yetu tumeyatupa, ndugu zangu, na heshima ya kuheshimiana sisi kwa sisi tumeiondosha, na haya yote ndiyo maafa anayotupata sisi kama jamii tunaishi huko. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi leo hapa tuko hapa kama viongozi wenu kushuhudia na kuhakikisha kwamba tutakayokubaliana hapa kwa mapendekezo haya na kwa taufiki zake Mwenyezi Mungu, basi tumeweza kushirikiana, kusaidiana. Si wakati wa kulaumiana huo, ni wakati wa kutatua matatizo ambayo kila mmoja amejua kwamba yako na amekubali yako. Kama nilivyosema, si kwamba si kwako, ni kwa mwingine, kwa mwanao, kwa jirani, kwa nani. Hakuna hata mmoja anaoishi katika sehemu hizi ambaye hajaathirika na matatizo haya ambayo tuleta hapa leo. Hakuna hata mmoja. Sasa ikiwa hali ni hii, ndugu zangu, ndiposa tukitoka hapa kwa mwongozo ambao huyu bwana atauzungumza, basi tukubaliane Kwa nia moja, kwa usawa, kama ilivyosema hapa, ikiwa ni masala ya kisiasa, ndugu zangu, kutofautiana, mimi sijaona katika siasa watu kuuana katika siasa zetu. Hawa mabwana wamekwenda kusuluhisha vita vya kisiasa sehemu nyinginezo, watu wameuana, lakini si hapa. Hapa hawauani kwa kisiasa. Hapa humu tofauti za hapa za kisiasa ni ikhtilafu za kidemokrasia. Mimi namtaka huyu, mimi simtaki huyu, huyu afaa, huyu hafai. Lakini yale yanayopita kiasi kwamba yanayofanyika watu kuuana kwa visasi na nini, haya si masala ya kisiasa ndugu zangu. Haya ni masala ninaweza kusema ni adhabu tumepewa na Mwenyezi Mungu, na lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu sote kama jamii, tutanabuhi, tuangalie tutafanya nini, tutaweza kusaidiana vipi kwa njia za usawa. Ndugu zangu, twajua wazi moja katika tatizo kubwa ambalo limetuathiri zaidi ni kutosaidiwa na serikali katika haya. Twajua, na huyu bwana nataka ukiondoka hapa ulijue katika miongoni mwa resolution zako ni kwamba serikali haitusaidii katika kuyatatua haya, bali hutuzidi kutunyanyasa na huzidi kututembeza katika hili. Kwa sababu ikiwa sisi leo tuna udhaifu, na udhaifu huu ndugu zangu, hawa mabwana kama nilivyosema, anayekuja hapa huja akatusoma udhaifu wetu, na baada ya kutusoma udhaifu wetu ndiposa wanafanya yale wanaofanya yao. Lakini mimi leo kama tungepata viongozi wa kisecurity watakaosimama kwa misimamo kupingana na udhaifu wetu, basi wataweza kutusaidia katika haya ambayo tuko nayo. Kwa hivyo hilo ni moja ambalo nataka tukubaliane. Vile vile kama tulivyosema, kila mmoja hapa atapewa majukumu yake. County government itapewa majukumu, mimi kama kiongozi nitapewa majukumu hapa, jamii itapewa majukumu. Naomba ndugu zangu, tuwekeni tofauti zetu kando. Uwe wewe utanipa kura, hunipi, ni mwanasiasa wangu, si mwanasiasa wangu, ni nani wangu. Siasa ni baadaye, mahesabu ya kisiasa kila mmoja atakuwa na yake, lakini tupigeni mahesabu haya ya kuunusuru umma wetu ambao tunaona umeangamia na waendelea kuangamia. Na hili halitopatikana ndugu zangu kamwe ikiwa hatutoweka roho zetu na kumweka Mwenyezi Mungu mbele yetu. Lakini ikiwa kila nikiangalia mbele na muangalia Sharifu simpendi awe mbunge, na muangalia kapteni simpendi awe nani, hatutofika mahali ndugu zangu. Nawaomba kwa ushahidi wa leo, tuwateni na tofauti zetu za kisiasa, tushirikianeni na matatizo tulionayo kuhusu umma wetu na kuhusu vijana wetu ambao wameathirika na hawapendi kuathirika. Lakini ukiwainua saa hizi, kila mmoja ana sababu zake za msingi ya yale yanayofanyika. Kwa hivyo sababu zile zao, tukaeni kama jamii, tuwasikilizeni na tuwasaidieni. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.